Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Uwezeshaji limewalenga zaidi watu wa hali ya chini. Nataka watambue hilo na waelewe hilo kama wataalamu. Maana kuna watu watazungumza wanasema hivi, watasema hivi, watasema hivi. Sasa baraza la uwezeshaji maana yake hata mkulima atawezeshwa, hata mtu yoyote wa hali ya chini atawezeshwa. Kwa hiyo kwanza nikupongeze katibu mtendaji wa baraza la uwezeshaji. Jina la mwanzo ni gumu, nakumbuka la mama nani? Mama. Jina la mwisho Mohamed nafikiri. Jina kama hili. Isa. Kwa nataka watambue hivyo. Lakini pia tuna nchi ambayo tuna rais ambayo nilikuwa nataka atokee rais ambayo afanye mambo ambayo mimi nilikuwa natamani yafanyike. Rais huyo tunaye katika nchi ya Tanzania ambaye ni Magufuli, nataka watambue hivyo. Sasa tunataka wajue hivi na waelewe hivi, watambue. Lakini baraza la uwezeshaji, na kweli tumeona katika maonyesho yenu watu wengi mmeweza kuwawezesha, watu wengi wameweza kufaidika. Kwa sababu zamani watu wa hali ya chini walikuwa wanasema wanaowezeshwa ni watu wa fedha tu, watu wa fedha. Lakini sasa serikali ya awamu hii haina hilo jambo hata kidogo, hata kidogo. Waelewe hivyo. Waelewe hivyo. Kwa hivyo nikupongeze sana na nikushukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Mimi nakufahamu vizuri, wakati unaanza mambo ya uongozi kipindi kile ulikuwa bado kijana mdogo mdogo sana, ulikuwa unakuja kuja pale. Kwa hiyo nakufahamu vizuri sana. Sasa Majaliwa aliponifuata pale Butiama akasema, mzee, nataka kuwa kiongozi, lakini si bora kiongozi bali kiongozi bora. Nataka kuwa kiongozi. Sasa nikamwambia ili uwe kiongozi bora nitakupa kazi moja. Kila nitakapokuwa na kwenda kazi yako iwe moja tu, kunibebea briefcase lako. Nilimwambia hivyo, nilimwambia. Kwa hiyo leo Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa sio bora kiongozi bali ni kiongozi bora. Tunataka Tanzania ijue na dunia ijue hivyo kwamba Majaliwa ni kiongozi bora. Na tunataka watu wajue kwamba hata rais wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni kiongozi bora. Sasa kwa wazalendo wa nchi hii wanamuelewa rais wa Tanzania na wasaidizi wake anafanya nini. Lakini kwa wale wahujumu uchumi watakuwa hawana utofauti na mtu ambaye anaishi lakini hajui kwamba fikra zake zimekufa. Nataka watambue hivyo katika Tanzania hii. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikupongeza na nakumbuka leo wakati ukiwa huko ukasema, mzee, utakapokuwa pale stadium unazungumza maneno mazuri pale, maneno mazuri, mimi nitakuenzi mzee wangu kwa kuja kukupongeza. Sasa naona Mheshimiwa Waziri Mkuu umekaa tu hapo, umekaa. Haya aliyazungumza yeye mwenyewe Waziri Mkuu aliyazungumza yeye, akasema mzee, mimi nakuheshimu sana. Kwa hiyo lazima nikupongeze. Lakini pia nimpongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Idi Kimanta, ni kati ya wakuu wa mikoa ambao wanafanya kazi nzuri sana katika mkoa wa Arusha. Tusiwe na dhana ya kumsifia mtu akiwa hayupo duniani, hawezi kusikia hata kidogo, hata kidogo. Tusiwe na dhana hiyo. Lakini nimpongeze sana Mheshimiwa Anna Mghwira, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, nimemwona na wengine wengi sana. Mtanisamehe kwa ambao sijawataja kutokana na uzee huu, naweza nikajikuta natoa na siri za serikali hapa. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, sitokuwa na mengi sana ya kuzungumza. Niseme Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza Watanzania wenzangu, asante sana.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.